Yes, mambo vipi jamani, hope mtakuwa mko poa. Kumekucha, saizi ni mchana, mida ya saa 8 kamili nafikiri, au labda saa 7, saa 8 kasoro, lakini kwenye kamili kamili hivi. Niko round, niko Misere, naelekea kwenye restaurant moja hivi ya Kiafrika kupiga msosi chap. Sasa kupiga msosi kwenye restaurant ya Kiafrika, piga cha mchana, maisha yaendelee bwana. Nataka niwakumbushe kwa wale wote ambao mnataka kuanza process za visa, naomba mnicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp kwa sababu bado niko Marekani, sipo Bongo, na nitakuwepo Marekani kama kwa wiki 2 hivi maximum hadi nimalize haya mambo yangu hapa. Kwa mnicheki kwenye namba jumlisha 1 516 778 3253. Nicheki WhatsApp, na wale wengine mnaweza kunicheki kwenye namba yangu nyingine tu ile pia, ila naomba msije wasumbufu, msinicheki tafadhali, kwa sababu huwa na block sana watu wale ambao ni wasumbufu. Kwa naomba jitahidi usiwe msumbufu ili nisikublock, au vipi? Kuwa serious kidogo. Na pia nataka niwape hongera wateja wangu ambao waloingia embassy jana na leo. Hongereni sana kwa kupata visa zenu. Mfanye mpango sasa msafiri, muje niwapokee hapa wakati niko hapa ndani ya hizi wiki 2. Nikichelewa nitakuwa Bongo, si bado naweza kuwaorganizia kazi sehemu za kukaa, lakini inakuwa kidogo tough, tofauti na nikiwa hapa inakuwa rahisi. Okay. Na pia wewe kama ni Mwafrika tayari ushaingia Marekani, unataka makaratasi ya Marekani, uwe wa kike uwe wa kiume, ni cheki nikufanyie mpango. Njia zote nazijua, tekniki zote nazijua, ila andaa kibunda cha kutosha. Namaanisha andaa pesa nyingi nyingi mno. Kama hauna pesa, naomba pia usisumbue kwanza mpaka utakapokuwa na pesa nyingi sana. Yes sir. Na pia kwa wale ambao mmeingia hapa mnataka kazi, ni cheki nikusaidia kupata kazi, nikusaidia kupata sehemu ya kukaa, vitu kibao nikusaidia chap chap. Okay? Basi yes, ndugu zangu, tuko pamoja. Nataka niwape update tu kwamba tuko pamoja. Na wale madereva wengi mnasema udereva mnaweza. Mmeona hilo gari la mbele hapo linalopita lile? Lile linaitwa box truck. Box truck lile unaendesha na leseni ya kawaida. Leseni ndogo tu ya kawaida. Lile unaweza kufanya kazi hata state to state, yani inamaanisha mikoa to mikoa. Ukaenda utapata pesa. Watu wanapiga hela kupitia kazi ile. Aha. Kama umezoea kazi ya udereva. Ambayo kuna vani hizi hapa hizi. Hizi ni zile vani za city. Umeziona vani hapa ziko nyingi nyingi hizi. Hizi. Haya mavani yote haya. Hayo hapo la mizigo ya vani hizi. Hizi. Hizi zote zinaitwa van car, ambazo hizi unafanya kazi hapa city tu mjini. Yaani na kwa kazi yake mnazunguka hapa hapa town, mnapakia mizigo, mna drop kwenye haya majengo haya mjini mjini humu. Mna drop drop mizigo humu town kote. Au vani ili hapa ili box truck anafanya huyu delivery hapa. Sema ile kazi ile pale na unaajiriwa na serikali. Box truck ili hapa. Sasa ukisikia box truck nyingine hili. Iliweza hilo mwanangu, pesa kibao. Haya magari ya delivery mjini yako kibao. Yote haya. Kazi hizo hapo zote kupata easy tu. Hazina elimu wala hazihitaji professional. Watu na hustle hao pia. Hazihitaji professional, hazihitaji elimu ya aina yoyote. Zaidi tu ukijua tu kuendesha gari hilo basi umemaliza. Bwana. Kwa hiyo hapa Marekani ndugu zangu, kazi zimejaa nyingi sana. Huwezi kusema kazi hakuna, huwezi kusema maisha magumu, utakuwa muongo na hujajituma. Au ndio yale kila siku ninayosemaga, umefikia kwa watu ambao washamba washamba kwa bongo wenzio vijijini hawajui chochote. Hajui hata jinsi gani atakusaidia kupata kazi, hajui hata jinsi gani anaweza akakusaidia upate makaratasi, njia za ujanja ujanja hazijui. Na wewe kwa sababu akili zako fupi umestaki hapo hapo, utafikiri mti, huwezi kumove. Wakati maisha ya nje ukishaingia tena unatakiwa ujifunze kumove mwenyewe. Uwe mjanja, kujiongeza.
Kuzungumza na watu, jichanganye huku kule, ndo watu wanavyoishi na ndo watu wanavyofanikiwa. Basi ya kwangu hayo tu sasa hivi ndugu zangu, nataka niwape hizo update. Tuko pamoja. Njaa inaniuma sasa hizi ni mchana, nilikuwa nikapiga zangu msosi hapa kwanza, akili yangu itakaa sawa kidogo. Na pia kwa wale wateja wangu, narudi Bongo hivi karibuni jamani. Sinione kimya sana. Najua kuna watu kibao mnanisubiria nifike hapo tuanze process. Watu kibao mnataka kuja ofisini, sio tatizo. Ofisi yetu ipo Sinza Kumekucha, PR Complex, floor ya kwanza, chumba namba 33. Tuko pamoja.